Kristo ni jina yake.
Ya, namwamini yeye kama Yesu Kristo
Oh, alitumwa na nani?
Ongea naye kinyumbani.
na Mungu.
Sio Mungu, si ndio?
Hmm?
Sio Mungu.
Mungu ndio babake,
Ah, kumbe Yesu sio Mungu.
Mpe mic.
sio Mungu, ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu.
Ya,
Tena amekuwa mtoto wa Mungu.
ya.
Tena amekuwa mtoto wa Mungu.
Mm.
Hebu tuoneshe mahali amekuwa mtoto wa Mungu kwa Biblia.
Ehe, si alifanyiwa Yesu alizaliwa na miracle juu
Njoo uka. Mpe mic Kariuki time.
alitumwa, yani hiyo mimba ilikuwa ya spirit, spirit ilitumwa, Mary akashika. Ya.
Okay.
Mm.
Sasa hiyo ndio inafanya akuwe mtoto wa Mungu.
Ya.
Naye Yesu anajijua ni nani?
Anajijua kama nabii.
Kwa hivyo wewe na Yesu hamuyuko njia moja.
Yule anataka kunywa kahawa akunywe.
Tuko njia moja.
Mko njia moja aje na Yesu? Wewe umesema Yesu ni mtoto wa Mungu na Yesu anasema yeye ni mtume.
Ehe, ya. Sasa ametumwa na aka
Aliyetumwa na Mungu anakuwa nani?
ni mtume na aka complete.
Sio nani?
Hmm? Ni Yesu.
Ndiye alitumwa na Mungu lakini si mtoto wa nani?
Yesu si mtoto wa Joseph, ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa nani? Wewe na Yesu nani anasema kweli?
Ni Yesu.
Ni Yesu bwana.
Hebu msomee hiyo andiko moja tumalize. Karibia uone hii Biblia. Soma Mathayo 26:62.
26 62 mambo ni okay.
Mathayo.
26 62
Mathayo.
62 Inasema hivi 62.
Ndio. Kisha
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno ha.
ndio. Tulie kidogo baba. Huyo ni Martha Koome wa huko wa hizo zama. So umesikia ameitwa kuhani mkuu.
Mm.
Yaani ni judge.
Jaji mkuu.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Anasimamisha Yesu mahakamani, anamhoji kuhusiana na hiyo kauli yako.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa na kushuhudia nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Utuambie. Umeona? Kumbe Yesu anaapishwa aambie watu kwa koti kama yeye ni nani.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Majibu yake mimi na wewe tufanye nini?
Tufate.
Mm-hmm. Tufuate.
Anaweza danganya Yesu.
Hapana, hawezi danganya.
Kwa hivyo ile majibu atatoa ndiyo yakwe.
Ni ya kweli ya.
Sikiliza alisema nini?
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Ndio. Yaani hiyo maneno ni wewe umesema.
lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa nguvu.
Ndio. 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 Umeona? Kumbe wewe Yesu anajijua yeye ni mtoto wa nani?
Adamu.
Ni muhimu aulize.
Sio wa nani?
Wa Mungu.
Ah, sawa.
Wewe na Yesu nani kweli?
Yesu ndio mwakweli bwana,
Mm. Ni Yesu
Kumbe Yesu yeye anajijua ni mtoto wa nani?
wa Adamu.
Sio wa nani?
Wa Mungu.
sio wa Mungu bwana.
Una swali lingine?
Leta ingine.
Umetosheka?
Haya, kunywa kahawa, mpatie kahawa madam, patie kahawa.
Kunywa kahawa, Kariuki njoo. Ama unakunywa kahawa? Mimi najua utaiweka chini spidi.
Haya, Kariuki.
Huyu kijana huyu.
Huyu ana swali, dada ana swali.
Njoo njoo hapa. Huyu hapa hapa. Dada ana swali?
Ndugu yetu ameuliza swali. Ndugu yetu hapa ameniuliza swali, nikasema wacha nijibu kwa watu wote ndio wapate faida. Ameuliza kwa nini Waislamu wanazika watu haraka haraka, yaani mtu akifa, ama si hivyo eh?
Ni hivyo. Nini huwa inachangia Muislamu anazikwa haraka?
Anauliza ni nini inachangia, yaani Muislamu akifa anazikwa haraka haraka, na hao wengine tunaona mtu anakaa mwezi, mwingine anakaa mwaka, mwingine anakaa siku 10, mwingine anakaa siku 15. Sasa ndio anauliza kwanza, kuzikwa haraka haraka, hiyo ilikuwa ni desturi tangu wakati ya manabii. Kwa sababu wakati ya manabii pia mtu akikufa hakuwa anawekwa, na hata unakumbuka wakati ya manabii hakukuwa na mochari, ama kulikuwa na mochari?
Hakukuwa mochari.
Hakukuwa na friji ya kuweka watu. Hii mambo ya kuweka watu mochari imeanza hapa Egypt. Imeanzia Egypt ikaenda kwa wazungu, ndio ikazunguka ikarotate katika dunia. Tukiangalia katika vitabu vyenyu, hata vitabu vyenyu katika Biblia. Biblia inasema mtu akikufa azikwe siku hiyo hiyo. Msomaji, ningetaka unitolee kitabu cha Matendo ya Mitume 5:5.
Ninayo. 5:5 Matendo ni ya Mtume inasema Anania, angalia na macho yako. Hii ni 5:5 ya pili ndio hii. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Kwa hivyo wakati Anania alipokufa alizikwa,
The same same day.
alafu alizikwa na sanduku ama alizikwa na nini?
Na sanda.
Sanda unajua ni nini?
Kile kitambaa
Kitambaa gani hiyo?
nyeupe.
Kitambaa nyeupe. Kwa hivyo kumbe hata zamani watu walikuwa wanazikwa na sanda ambaye ni kitambaa nyeupe na walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Sasa nini nimechangia na nyinyi? Naweza narudisha swali pande yenu. Na nyinyi na nini imechangia mkawa mnazika watu baada ya mwezi?
Hapo mimi sijajua kwa sababu nilipata tu hiyo vitu zikiendelea.
Oh, lipata mtu aendelea. Hebu na wewe ndugu yangu nakuuliza, nini imechangia na nyinyi mnazika watu baada ya mwezi moja, mwezi mbili?
Mi naonanga nikaa vile mwili inakaa huko, watu hawana pesa, mochari maybe.
Uchumi mbaya.
Eh.
Sasa
Alafu tena bei ya sanduku, vitu kaa hizo.
bei ya sanduku.
Eh.
Sasa nikuulize, wewe si mnaamini Yesu alikufa?
Si ndio?
Na wakati Yesu alikufa alizikwa na nini?
Sanda.
Alizikwa na hiyo sanda sasa kwa
Sanda. Na katika nyinyi mnamfuata Muhammad ama Yesu?
si sasa tunafuata Yesu
Kama mnafuata Yesu, mnafaa mfuate mila yake, mzikwe na nini?
na sanda.
Na ukizikwa na sanduku mlitoa wapi?
Sanduku nilipata tu akizikwa nayo, sijui. Si ni mabao tu zinaunganishwa hapo.
Hebu kuja hapa karibu. Wewe, nauliza hivi, kama Yesu alizikwa na sanda, mbona nyinyi mnazikwa na sanduku?
Mambo na sanduku ni kama hiyo biashara. Kwa sababu huwezi pata sanduku ya shilingi 100 ama 200. Lazima upate jeneza iko na pesa ya juu kabisa. Ambapo kama ni sanda, unaona sanda ukinunua labda ya 1000 iko sawa, inaweza zika mtu.
Kwa sababu unajua sisi katika Uislamu, sisi tuna kama ni mtu naona nyinyi kwanza especially pande yenu, naona mnazika mtu na suti.
Yeah.
Suti ya bei, tena suti ya bei, kiatu ya bei, socks ya bei, chupi ya ndani ya bei, saa, simu na bamba ndani na yako, sio naenda kuongea na nani huko mbele.
Faraka.
Unaona sasa? Sasa sisi katika Uislamu, ukitaka kusaidia ndugu yako, unafaa kumsaidia wakati amekufa ama wakati iko hai?
Wakati yuko hai.
Wakati uko hai.
Wakati iko hai. Kwa hivyo kama ni suti mzuri na shati unafaa mnunulie akiwa nini?
Akiwa hai.
Wai.
Na baba yako kama amekufa, baba yako akiwa hai na mama yako, unafaa wanunulie nguo mzuri wakiwa, si wanunulie suti wakati wamefanyaje?
Hai. Wameaga.
Hiyo ndio tunafanyaga. Unafaa kama ni mtu unampenda kweli, umnunulie suti mzuri akiwa hai, sweta mzuri akiwa hai, avae. Lakini ingine unaenda kuzika naye watu hiyo inaenda kuliwa na mchwa, ama nasema urongo? Si ni mchwa anaenda kula. Kwa hivyo sisi tunazika siku hiyo hiyo, kwa sababu hata zamani hata Biblia unaona imesema watu walikuwa wanazikwa siku hiyo hiyo. Kwa hivyo na hakuna gharama. Mazishi ya Kiislamu ndio mazishi ambaye iko bei, haina gharama katika dunia mzima. Muislamu hata akiwa ni president, hata akiwa ni minister, hata akiwa ni mkubwa wa jeshi ama polisi na amekufa, anazikwa na hiyo sanda ya 3,000, hiyo kitambaa ya 3,000. Lakini nyinyi lazima sanduku tu hiyo 250. Sasa kuna sanduku mpaka ya milioni sijui ngapi.
One point.
Unaona?
Tukomboe pasi.
Haya sasa.
Usipomlipa
Alafu nyinyi mna makosa ingine mnafanya na natakana muache. Wakati mtu amekufa, mnaenda kwa mtu, mnaenda kukunywa chai huko, mnakula ugali huko, mkula chakula huko, baadaye msaidie ule mtu ambaye amekufa, nyinyi mnaenda kumfagia kila kitu. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli?
Tunawachanga kila kitu tumemaliza, hadi ng'ombe tunakula.
Sasa unaona hiyo ni mzuri. Na huo aliwacha wajane na amewacha watoto. Hiyo ni mzuri kweli?
Sio mzuri, sio mzuri.
Kwa hivyo sisi Waislamu, kwa hivyo sasa nikisema Waislamu sisi ndio tunafuata Biblia, unasemaje?
Wamelaaniwa. Na imekubali kweli.
Sasa unaonaje na wewe tujoin na wewe tufuate na wewe tuende naye msikitini?
Siku join bado naweza join.
Lini?
Lini?
Si end time.
End time.
Mbona useme saa hii?
Saa hii uko tayari?
Saa hii na msikiti iko hapa.
Sasa niko wira hii.
Ako wera haizuii kitu. Wera haitaizuii kitu. Wewe unaingia katika dini, msikiti iko hapa tu karibu. Kuna maswali? Tunakuwa naongea mambo ya kuzika maiti. Vile tunazika. Haya, watu tusikie mama wataka kutukuuliza maswali. Oh, tukuulize swali. Okay. Swali la kwanza. Wewe unamfuata Muhammad ama unamfuata Yesu?
Ai, mimi namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu. Mimi namfuata Muhammad, naweka sauti juu kidogo. Mimi namfuata Muhammad kwa sababu Muhammad alikuwa Muislamu.
Muislamu kama Adamu, kama Ibrahimu, kama Musa. Na wewe unafuata Yesu kama na alikuwa kama nani?
Ai, mi namfuata Yesu nikiamini yeye ndo alikufa sababu ya dhambi zangu.
Ehe.
Naam.
Na alikuwa wa dini gani Yesu?
Yesu ni Mkristo.
Mkristo. Unaye umeshaipitia pengine maandiko kwa Biblia ukaona imeandikwa Yesu ni Mkristo?
Hapo sina maarifa lakini
Hapo una maarifa. Kwa hivyo ulisikia tu watu wakisema tu Yesu ni Mkristo na wewe ukafuata.
naam.
Eh?
Naam.
Oh, lakini ushahidi una.
Ushahidi ninao, tumeambiwa.
Lete.
Eh. Unaye kama unaye, mimi niko na Biblia hapa, unaweza ukatutolea utuonyeshe pahali Yesu ni Mkristo.
Oh, Yesu ni Kristo si Mkristo, nimejichanganya.
Oh, Yesu ni Kristo.
Ya, si
Oh, okay. Na wewe ni nani?
mimi ni Mkristo.
Eh. Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Na Yesu ni Kristo.
Ulitoa wapi? Hiyo ulitoa wapi?
Unamaanisha nini?
Yaani Yesu tunasema ni Mkristo. Si ni dini, Ukristo si ni dini.
Yeah.
Hiyo dini ilitoka wapi?
Si ilitoka katika Biblia ama?
Andiko gani?
Sasa ukituambia ama sisi tunajua wewe ndio unatufundisha.
Sasa wewe bako tuonyeshe. Kwanza wewe, wani wewe, yaani wewe nikuulize.
Sasa umeshikilia Biblia tu ama?
Eh.
Shika sini yako.
Eh.
Lete haya Biblia.
Kwa sababu kwani wewe hutaki kunipeleka kanisani? Hutaki kunipeleka kanisani?
Nataka.
Sasa kama unataka kunipeleka kanisani, si nionyeshe. Ni convince mimi na mimi niingie huko.
Mimi naweza semaje? Sina hiyo inaitwaje? Wito ama hiyo ya hiyo wito ya kuku.
Okay. Hebu tusome maandiko, tusome maandiko mawili katika Biblia.
Kama pasta.
Sawa?
Gani?
Utakubali tusome?
Someni.
Haya, 4:16 Luka kwanza.
Na wewe ndio ulituambia tukuulize swali.
Naam.
Haya,
Tuambie ujibu swali. Haya. 4:16 mambo ni ya Luka. 4:16, jiangalie na macho yako. Ndio hii. Haya.
Kwa TV gani?
16 ndio hii. Akaenda Nazareti, ndio hii. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa hivyo tunaambiwa Yesu akiwa hapa duniani alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi mimi sijui, ni lugha ya huko Israeli. Wewe unajua?
Naam.
Ni nini hiyo?
Silikuwa mahali imetengwa kaa kanisa ama hiyo moski yenye mahali pale watu walikuwa wanaenda kuomba.
Oh, pale alikuwa na. Sasa sisi hatujaandika Biblia. Sisi ndio mmeandika.
Biblia
Biblia imeandikwa na watu gani?
Ilianza kutoka kitambo na Wagiriki.
Waandishi ni watu gani wameandika?
Wagiriki.
Wagiriki.
Naam.
Wakiongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Inaweza sema urongo?
Hapana.
Hebu mfungulie hapo nyuma ya Biblia tuone. Nataka usome mwenyewe.
Sinagogi. Sinagogi, naam.
Soma na kwa nguvu.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Soma kwa nguvu.
toa sauti ya ugali bana.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Soma kwa.
Msikiti wa Wayahudi.
Ni sisi tumeandika, Waislamu. Watu gani wameandika?
Eh? Si Biblia imeandikwa.
Na watu gani?
Eh?
Ni Wakristo wameandika
Wakristo.
Wakristo.
Eh.
Wanatafsiri neno sinagogi. Ukiona neno kwa sinagogi katika Biblia yoyote ya Kiswahili, ujue inamaanisha nini?
Eh? Hekalu.
msikiti.
Msikiti.
Msikiti. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Eh? Msikiti pia.
Alipokuja Yesu akakuta kuna nini?
Kuna msikiti.
Akaingia wapi?
Msikiti.
Mtu ambaye anaingia msikitini mpe dini?
Hmm?
Mtu yote anaenda msikiti.
Muislamu.
Muislamu. Kumbe Yesu alikuwa,
Hmm?
Jibu tu rafiki yangu.
Usifiche ukweli.
ogopa Mungu.
Kweli.
Yes,
Yesu alikuwa
alikuwa Mwisraeli.
Mwisraeli, ni kabila kama vile mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mkikuyu. Lakini mimi ni mtu wa kwenda wapi?
Eh?
Mimi ni Mkikuyu. Lakini mimi naendaga wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo mimi nakuwa nani?
Hmm? Muislamu.
Wewe ni kabila gani?
Si Mkikuyu?
Wewe ni Mkikuyu kama mimi. Wewe ni Mkikuyu, unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi anaendaga wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Eh.
Wanaoenda kanisani ni akina nani?
Wakristo.
Kumbe wewe ni nani?
Kristo.
Wewe ni nani?
Kristo.
Na mimi ni nani?
Muislamu.
Kwa sababu naenda msikitini kama vile alikuwa anaenda nani?
Yesu.
Yesu.
Na nani mwingine?
Waislamu pia.
Kumbe na wewe unatakana uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Wakati unaenda msikiti.
Saa hii uko tayari?
Sai.
Saa hii uko tayari?
Uko tayari?
Taanua.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Karibu sana. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hebu ongea.
Haya.
Ah, nataka uniambie, uko tayari kuwa Muislamu?
Eh, unajua lazima mtu aamue sasa.
Utaamuaje na Yesu mwenyewe anakuonyesha habari alikuwa Yesu anakwenda? Kwa sababu hata Yesu akija saa hii, pale alikuwa anaenda msikitini, sasa kwa akienda pale pale.
Eh.
Sasa wewe unaonaje?
Sasa nyinyi mnaamini Yesu?
Kwa kata kauri.
Yeah.
Lakini sasa
Nyi pia mnaamini Yesu?
Hawezi kuwa Muislamu.
Hebu uliza swali lako.
Nyi pia mnaamini Yesu?
Tena tunamwamini tena zaidi. Million times. Wewe unamwamini Yesu? Kabisa. Akisema kitu utakubali ama utakataa?
Mbona nikubali? Mbona nikatae yani?
Mbona ukatae? 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Utajisomea mwenyewe. Shika. Shika nitakufungulia.
Oh.
Usiwe na wasiwasi. 4:10 Mathayo. Nikifungua ikibadilika vile nimesema. Haya. Haya 10 ndio hii.
Niko wapi?
Soma. Ndipo Yesu alisemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ehe. Shetani. Kwa maana
Umwabudu yeye.
umwabudu yeye peke yake.
peke yake.
Kumbe Yesu anaambia shetani, imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani?
Mungu.
Nini maana ya kusujudu?
Kumwabudu, naam, kumwabudu.
Kumwabudu kivipi?
Kumtukuza, kunyenyekea.
Hiyo neno kusujudu ni kufanyaje?
Hata kufundisha.
Haya tukufundishe. 4:3, Nyakati wa Pili 7:3.
Niko na Kutoka 34:8.
Kutoka.
Haya ndio hii.
Sujudu ni kufanya hivi.
Kusujudu hiyo tunaona sasa.
Sio kufanya hivi.
Hiyo ni ya Wahindi.
Utaona sai.
Yaani kufanya hivi, hiyo ni ya Wahindi.
Aliyeko wapi?
Haya. Nitafanya tu. Twende tu. Nitafanya.
Sheikh sujudu eh?
Haya.
Acha huyu atakuonyesha. Inasema Musa akafanya karaka rukuu Sheikh.
Ehe, muangalie ule.
Musa akafanya angalia yule ndio hii. Musa akafanya karaka akainamisha kichwa chake hata nchi.
Muangalie ule vile anafanya. Inchi ni kule chini kabisa.
Hata nchi, akasujudu, akasujudu.
Akafanyaje? Haya.
Hivyo ndio kusujudu.
Kwa hiyo kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini kwa ardhi.
Kwa ardhi. Wewe tangu uzaliwe umeshaiweka uso wako chini pale kwa ardhi kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Hapana, mimi hupiga magoti
Kwa hivyo umepiga magoti, lakini ufanye nini?
msujudu.
Kwa hivyo leo umejua kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini, chini, chini.
Wapi? Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukifanyaje?
Nikimsujudu
Ukimsujudu nani?
Mungu.
Na watu wakiona ukiweka uso chini watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inakufundisha uwe nani?
Muislamu
Muislamu.
Saa ngapi?
Ai, saa ngapi mnamaliza?
saa hizi.
Okoeni maisha yenu na moto ya jahannam.
Mimi nakutoa katika pahali pabaya na kupeleka pahali mazuri.
Okoeni maisha yenu na moto ya jahannam.
Unaona sasa? Ni mambo mazuri. Haya, swali lingine, nani yako na swali?
Nani swali ana swali lingine?
Swali lingine?
Jadwa.
Swali uliza yote. Hapana ogopa.
Uliza swali bwana. Kwenda choo na maji.
Nini ile nataka kusema, najua hatukuwa tunajua
Kwa Biblia tena hapo.
Ndio.
na ni vizuri tumekuja tukaelewa, kwa sababu kuna watu pia wanakuja na hii maandiko tu wanaongea against.
Ndio.
Lakini mimi nina swali moja nataka kuuliza.
Ndio.
Yesu anasema kwamba yeye ndiyo njia,
Ndio.
yeye ndiyo njia
Ndio.
Na kweli na uzima.
na ukweli na uzima,
Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake.
Ila kwa njia yake Yesu.
ila kupitia Yesu.
Ndio.
Asante sana.
Na kuna jambo inanisumbua sana. Kuna mbinguni tuko na Yesu na tuko na Mungu, ama Mungu hapo ndio hata juzi nilikuwa nauliza
Kwa Biblia imeandikwa Mungu na Yesu na Holy Spirit ni kitu moja.
Kitu kimoja.
Nyinyi mnaamini hivyo?
Haya, kwa hivyo tuanze moja moja. Kwanza anasema Yesu ndiyo njia, uzima na ukweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya Yesu
Haya maneno Yesu alikuwa anaambia watu gani? Yaani alikuwa anaambia watu gani? Alikuwa anaambia kama Mkenya kama mimi, ama mtu kutoka Asia, ama mtu kutoka Europe, ama alikuwa anaambia watu gani? Akiwaambia mimi ndimi njia, uzima na ukweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 15:24 Mathayo, ndio twende haraka haraka.
15:24 mambo ni ya Mathayo.
Ndio.
15:24 Mathayo inasema. Ndio isikiza vizuri eh? Inasema naye akaja akamsujudia.
15:24 Mathayo.
15 ndio hiyo 24. Inasema naye akaja akamsujudia.
Akajibu akasema 24.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe Yesu anasema alitumwa wapi?
kwa nyumba ya Israeli.
Wewe ni nyumba ya Israeli?
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli.
Mimi ni Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli.
Wazungu wa Europe ni Waisraeli.
Si Waisraeli.
Watu kutoka Russia ni Waisraeli.
Si Waisraeli.
Watu kutoka South America ni Waisraeli.
Si Waisraeli.
Kumbe maneno haya Yesu akisema mimi ndimi njia, anaambia watu gani?
Sisi Waisraeli.
Kwa sababu yeye ndio alitumwa kwa watu gani?
Kwa Israeli.
Si unaona? Wewe unaingia pahali ya huyuko.
Wewe hapa hauko.
Yesu kusema yeye ni njia, yeye hapo huyuko. Huyo sio mtu, huyo sio mtume wako. Mtume wako ni kuonyesha katika Biblia. Wewe unajua mtume wako katika Biblia ni nani?
Bible.
Wewe unajua mtume wako ndani ya Biblia ni nani?
Matthew.
Nionyeshe.
Waefeso 1:13.
Waefeso.
Hatujui, tunataka kujua.
Leo mnataka kujua, mtajua. Hii 1:13 mambo ni mambo ya Waefeso. Waefeso 1:13. Ninayo baba inasema hivi. 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, aliye mtakatifu ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Kumbe nyinyi mumetiwa muhuri na ule roho wa nini?
Wa ahadi.
Wahadi.
Huyo roho wa ahadi ambaye ni mtakatifu. Tunaambiwa ako nchi gani?
Uarabuni.
Au ako Warabuni.
Ah, imeandikwa. Hebu angalia hiyo neno.
Rudia.
Hebu nataka waone.
Sikizeni.
Nataka kila mtu aone hapa.
Usijali, Samueli atasoma tu. Nanyi pia katika huyo, ndio hii.
Nataka muangalie andiko.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Huyo roho wako wapi?
Warabuni.
Na ni roho ambaye ni wa ambaye ni mtakatifu anatoka nchi gani?
Wahadi. Warabuni.
Aliyetoka Arabuni ni nani?
Ni Muhammad.
Ni Muhammad.
Ama kuna mtu mwingine unajua ametoka Arabuni?
Kuna
Kumbe Biblia inakufundisha ungoje huo roho wa ahadi ambaye ametoka wapi?
Warabuni.
Na yeye na huo mtu ni nani?
Muhammad.
Kwa hivyo unafaa kumfuata nani?
Muhammad.
Muhammad.
Ni mimi nimesema?
Mwandiko.
Mohamed si Yesu.
Mwandiko.
Eh? Sasa naona tukiongea tutaongea zaidi na tunaenda kusali. Sasa kesho mtapatikana?
Niko na swali. Mohamed si Yesu.
Eh?
Muhammad si Yesu. Kesho mnapatikana, tutakufundisha Yesu ni nani na Muhammad ni nani.
Kesho mnapatikana? Okay.
Sawa?
Mtakuwa
Tomorrow
Okay, nafikiri tutakuja masaa ya jioni jioni, Mungu akipenda.
jioni saa
Tutakuja kesho kitu masaa ya jioni jioni tutakuja.
10:30 hapa.
Kwa hivyo tutapata tu hapa base, si ndio?
masaa 10.
Kwa hivyo nafikiri tumeongea vizuri, nafikiri majadiliano imekuwa mazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufanyie sisi zote rahisi. Na pia muende mfanye research, mkuje na maswali ya kutosha kesho. Sawa eh? Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 11 na 11.